Tayari
Ni rais wa Young Africans Engineer Hersi Said ambaye amefika hapa shule ya msingi Mzogole wilaya ya Kibaigwa mkoa wa Morogoro, ikiwa ni sehemu ya kusherehekea sikukuu ya kuzaliwa ya Ghalib Said Mohamed, mwekezaji mkuu wa Young Africans ambaye pia na yeye amefika hapa Ghalib Said Mohamed akiwa na Engineer Hersi Said kwenye shule ya msingi ya Mzogole iliyoko Kibaigwa mkoani Dodoma.
sasa GSM wamesema lazima ufurahi kwa kufanya mambo mazuri. Kwa hiyo kama mnavyoona wageni wetu wameingia, msafara wa wageni unaingia. Naona mbele ametangulia rais wa kampuni ya GSM Group Mheshimiwa Ghalib Mohamed, lakini pia akiwa ameambatana na familia yake.
Lengo ni kwa ajili ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa akiwa pamoja na watoto wa shule hii ya msingi pamoja na walimu, wananchi mbalimbali ambao wako maeneo haya.
Vile vile ameambatana na rais wa klabu ya Young Africans ambaye pia
Ghalib Said Mohamed amefika Mzogole Primary School ambayo ipo Kibaigwa.
taasisi ya GSM Group.
Hii safari hii imetokea Dar es Salaam kutokea pale kufikia Dodoma.
Yanga oye! Yanga safi! Asanteni sana. Mimi naitwa Hersi Said na nichukue fursa hii kuwatambulisha viongozi ambao wako kwenye meza kuu wanaotoka, ambao tumeambatana nao kwenye safari. Kwa kipekee kabisa nitambue uwepo wa mkuu wa wilaya ya Kongwa. Karibu sana mheshimiwa, ingawa tumekuja kwako. Lakini pia kwa kipekee nimtambulishe Mr. Ghalib Said Mohamed. Karibu sana. Ghalib Said Mohamed ndio ambaye mdhamini wetu wa klabu ya Young Africans kwa nembo ya GSM, lakini pia ni mfadhili wetu na ni mtu ambaye naweza kusema ni mtu muhimu sana kwenye maendeleo ya klabu yetu ya Young Africans. Tumpigie makofi tafadhali. Leo kwa kipekee ni siku yake ya kuzaliwa tarehe 19 mwezi wa 11, na kwa upendo mkubwa aliokuwa nao akaamua kuja kusherehekea siku yake ya kuzaliwa na watu wa Kibaigwa. Ni upendo ulioje wa mtu wa nafasi kama ya kwake kuchagua kuja kusherehekea siku yake muhimu ya kuzaliwa kilomita takriban 400 kutoka jiji la Dar es Salaam. Ni upendo mkubwa sana ameweza kuonyesha kwa wana Kibaigwa, lakini pia Wanakongwa kwa ujumla wake, kwa kuja kusherehekea siku hii muhimu katika maisha yake na watoto ambao wako mbele yake. Kwa nafasi aliyokuwa nayo, angeweza kwenda mahali popote duniani akafurahia siku yake ya kuzaliwa, lakini hakuona umuhimu zaidi ya kuja kusherehekea na watoto ambao leo wako mbele yake wanamtazama, watoto hawa wakiwa na ndoto siku moja ya kuwa wafanyabiashara wakubwa kama alivyokuwa GSM. Binafsi yangu, huu ni upendo wa hali ya juu ambao Mr. Ghalib ameuonyesha, na sisi tuchukue fursa hii kumwombea Mungu aendelee kumfanya awe bora, Mungu ampe afya, umri mrefu, mafanikio makubwa ya hapa duniani na kesho mbele ya Mungu, lakini aendelee kuwakumbuka watu ambao wana mahitaji maalum, ambao sehemu ya watu hao ni hawa ambao wamekuja kuwafuata kwa kilomita zaidi ya 400 kutoka jiji la Dar es Salaam. Lakini pia nitambue uwepo wa Madam Salha pamoja na familia nzima ya Mr. Ghalib ambao nao pia wameambatana na msafara huu, na wao pia wangeweza kubaki Dar es Salaam wakafurahia, au wakaenda Dubai, wakaenda Marekani, lakini na wenyewe hawakuona kama ni muhimu, wakaja kuambatana na mpendwa wetu kaka yetu Mr. Ghalib kuja kusherehekea hafla hii muhimu katika eneo hili ambalo tuko hivi sasa. Madam Salha pamoja na familia nzima tunakushukuru sana, na sisi kama Young Africans na wananchi tunakupenda sana. Nitambue pia uwepo wa kakaangu Benson Mahenya kushoto kwangu. Huyu ni CEO wa group ya GSM, na yeye pia nikushukuru kaka Ben, majukumu uliokuwa nayo sio rahisi kuja mpaka hapa. Nakushukuru sana na Mungu akubariki. Lakini pia nitambue uwepo wa Mkurugenzi wa GSM Foundation, ndugu wangu dada yangu Faith, nakushukuru sana. Wewe ndiye uliotuongoza tufike hapa. Ungeweza kuchagua sehemu nyingine yoyote, lakini uliona hapa ni muhimu, na leo tuko hapa tukifurahia na watoto hao. Asante sana. Lakini pia nitambue uwepo wa familia Mzee Ali, kaka yake Ghalib Said Mohamed, tunakushukuru sana sana sana. Huyu ni mfanyabiashara mkubwa na kampuni kubwa inaitwa Discount Center, na yeye pia ameacha shughuli zake na kuja hapa kwa ajili ya kusherehekea na kumuunga mkono Mr. Ghalib Said Mohamed. Tunaye msanii, mwanamuziki nguli kabisa, mmoja katika wanamuziki bora ambao ni kipenzi cha roho yangu, anaitwa Omari Nyembo, wengi mnamjua kama Ommy Dimpoz. Tafadhali simama watoto wakuone. Na kwa ukarimu wa kaka yetu Ghalib Said Mohamed amededicate shilingi milioni 40 kwa ajili ya kuihudumia shule hii. Na leo nichukue fursa hii sasa kukabidhi hundi yenye thamani ya shilingi milioni 40 kwa ajili ya matumizi ya matengenezo ya shule hii. Na nitaomba sasa mkurugenzi, wewe sasa ndio mtu sahihi, uipokee sasa hiyo milioni 40 ambayo mnaiona hapo mbele yenu. Mheshimiwa DC, gharama hizi zitakwenda kuhudumia maboresho ya madarasa mawili kwa ukamilifu wake, lakini pia tutakwenda kutengeneza madawati 300 kwa ajili ya wanafunzi, lakini pia tutakwenda kujenga matundu mawili ya vyoo kwa ukamilifu wake. Tumepata changamoto ya madawati kama nilivyosema 300, lakini pia walimu wanakosa meza za kwa kazi zao. Tutatengeneza viti na meza 15 kwa ajili ya walimu. Lakini pia baada ya kufanya analysis tumepewa taarifa ya msichana mmoja ambaye anahitaji wheelchair, mtoto ambaye ni mlemavu.
Leo amesafiri kutoka Dar es Salaam yeye pamoja na familia yake kwa ajili ya kuja kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, lakini sherehe hiyo ameamua kuileta hapa kwenye hospitali hii ambayo ipo katika mji huu wa Kibaigwa katika wilaya ya Kongwa, jiji la Dodoma. Na tushukuru tumesafiri leo, Mheshimiwa DC, tumesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka hapa kupitia reli yetu ya SGR. Ni mafanikio makubwa sana kwa nchi. Leo ukawa umeweza kufika Dodoma kutoka Dar es Salaam na kutoka Dodoma kufika hapa Kibaigwa kwa kutumia treni yetu ya kisasa kabisa ya umeme. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Hiki alichokifanya ndiyo dunia ya sasa inapokwenda. Kinyume na hapo tungeweza kupoteza muda mrefu sana barabarani na kufika hapa jioni, alafu ukaitumia siku ya pili kufanya shughuli hii. Lakini leo tunazungumza majira haya ya saa 6 saa 7 umeshaenda mpaka Dodoma na umerudi Kibaigwa na ukafanya mambo haya. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa SGR, na sisi kama Watanzania tuna kila haki ya kuendelea kujivunia uongozi wake mzuri. Na hiki tunachokiona pia hapa, tumeambiwa ndani ya miaka michache kuna investment ya karibu 1.2 billion ambayo Mheshimiwa Rais ameileta hapa katika kijiji hiki cha Kibaigwa. Sio jambo dogo. Na tumpongeze sana Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla, lakini pia tukupongeze Mr. Ghalib, hiki ambacho umekidhamiria na kuja kusupport hapa sio kitu kidogo. Mheshimiwa DC, tumemsikia kiongozi wetu hapa Akizungumzia changamoto ambazo zipo kwenye hospitali hii, nasi kupitia GSM Foundation tulituma wawakilishi wakaja kufanya mazungumzo mazuri na viongozi wa hospitali hii na kutambua changamoto kubwa, na nithibitishe sasa GSM Foundation itaenda kudonate milioni 60 kwa ajili ya maendeleo ya kituo hiki. Na pesa hizi zitaenda kutumika kushughulikia baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana kwenye macho ya watu, ikiwemo kituo hiki hakina sehemu ya waiting area. Ukitazama hapa kuna majengo maalum ambayo yanashughulika na idara maalum, lakini hakuna sehemu ambayo unaweza kukuta watu wamekaa wakapata sehemu ya aidha kuwasubiri wagonjwa wao au kusubiri kupata huduma. Kwa hiyo tutakwenda kujenga waiting area hapa katika hospitali hii. Lakini pia tumeelezwa hapa kuna changamoto kubwa ya kuunganisha kutoka jengo moja kwenda jingine. Kwa mfano, mama ametoka kujifungua, anatakiwa apelekwe wodi ya wazazi. Baada ya kujifungua atatumia njia gani wakati wa mvua, lakini tusisahau pia wakati wa jua. Kwa hiyo tutakwenda kujenga walkways ya kuunganisha majengo yote yaliyokuwa hapa. Zaidi ya hapo, yako mahitaji mengine mbalimbali ambayo pia tutayahudumia, lakini kubwa pia ambalo limetugusa zaidi ni eneo la premature babies, neonatal, ndio kitaalamu wanaitwa? Yes, neonatal. Ni eneo muhimu sana kwa changamoto ambazo ziko hapa. Tunaambiwa watoto zaidi ya 200 wanazaliwa kwa mwezi. Hatuombei, lakini kuna chances pia za watoto kuwa wamezaliwa wakiwa njiti au premature au neonatal kitaalamu. Watoto hao watakuwa wanapata changamoto kubwa kama hakutakuwa kuna huduma yao. Mbele yako Mheshimiwa DC ni system kamili inayoweza kumhudumia mtoto kutokea pale atakapozaliwa mpaka atakapokuwa tayari sasa kwa ajili ya kuhamishwa wodi. Na hiki unachokiona hapa ndio full set inayoweza kumbeba huyo mtoto ambaye ni premature. Tumeleta hapa kama sehemu ya contribution yetu kwenye kituo hiki, na naamini itaenda kuokoa maisha ya watoto ambao wamezaliwa kabla ya wakati au premature. Kwa hii pia ni donation nyingine Mheshimiwa, na kupitia GSM Foundation na umuhimu kabisa wa siku ya kuzaliwa Mr. Ghalib, hii ni sehemu ya donation. Aidha, yako mengine mbalimbali ambayo tutakwenda kuyafanya katika kuongeza thamani kwenye hospitali na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika idara hii ya afya. Nichukue fursa hii kukushukuru sana Mheshimiwa DC, lakini pia kuwapongeza viongozi wa hospitali hii ambao wamekuwa ni kimbilio la maeneo haya. Bahati nzuri mimi mwenyeji sana huko. Sijui kama unajua. Sisi tuna mashamba huku Mheshimiwa DC, tuna mashamba huku kwetu kunaitwa Dongo. Ukitoka hapa ukienda panda mbili hapo unaenda Emba Emba, kutoka Emba Emba unaenda Njoge, kutoka Njoge unaenda Dongo. Sisi tuna mashamba kule makubwa sana. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo nalifahamu vizuri sana. Na moja katika watu waliomshawishi pia Mheshimiwa Ghalib kuja kusupport hapa ni mimi, kwa sababu naelewa haya ni maeneo ya ambayo nafahamu vizuri. Kwa hiyo Waswahili wanasema mwamba ngozi, mwamba ngoma, mwamba ngoma huvutia kwake. Kwa hiyo tunakushukuru kwa mchango huu na Mwenyezi Mungu akulipe ujira mwema kwa hiki ambacho umekifanya. Mwishoni, lakini sio kwa umuhimu, ningependa sasa tuchukue fursa hii tukabidhi yes, challenge ya mwisho ambayo imezungumzwa ya maji.